Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Karibu wana na binti wa Mama Afrika. Tunaendelea kuwajuza habari za demand note yetu, taarifa rasmi ambayo tumeikabidhi tarehe 21 mwezi huu wa 12 mwaka 2023 kwenye ofisi za balozi wa Ujerumani. Kwa hiyo kama ni mfuatiliaji mzuri utakuwa umeona hiyo video wakati Mfalme Dr. Fadhili ambaye ni katibu mkuu wa United Kingdoms of Africa amerekodi wakati anakabidhi huo waraka. Sasa naongezea ili ujue kabisa ni nini kinafanyika. Ni kwamba tumepitia watu mbalimbali kwenye magroups na wengine ana kwa ana, wakaonekana kweli wameguswa, wanaona kabisa ni muhimu, lazima tudai fidia. Tunadai, hatuombi, tunadai fidia, reparation ya maafa waliotusababishia. Imeeleza vizuri, na kama hujasikia unaweza ukaisikiliza hiyo iliyotangulia. Lakini ni kwamba kwa ufupi, maafa makubwa sana wametusababishia. Watu wetu wamekufa kwa halaiki huko. Tuanze na vita ya Maji Maji 1905 mpaka na 7. Watu si chini ya 300,000 walikufa kwenye vita hiyo ambayo ilianzia Kilwa Kipatimu kwenda kuishia kule Songea. Mtu aliyekuwa nyuma ya hilo jambo ni mtaalamu kabisa, mtu mkubwa wa kiroho anaitwa Kinjikitile Ngwale. Watu wanampuuza juu kwamba alifanya kazi kubwa sana. Tumeshaeleza habari zake mara nyingi. Kwa hivyo hao watu 300,000, na mwisho wa vita pale hapo wakaua watu walikuwa majemadari, watu wakubwa 68, kawazika kwenye kaburi moja, lakini mmoja ndiye alishindikana kunyongwa. Ndio mwenye jina Songea. Mara tatu kama itakatika, akasema bana, nipige risasi tu, mimi siwezi kufa kwa kamba, mimi mtu mkubwa kweli. Wakampiga risasi, wakakata kichwa, mpaka leo wanacho huko Ujerumani, na wengine wengi ambao wametajwa hapo. Lakini tunajua kabisa mauaji ya huko kwa Mkwawa, Iringa watu wamekufa wengi sana, mpaka na Mkwawa naye akauawa na kichwa akapeleka, wamerudisha, hatuna uhakika, hatujafanya DNA test kuona kama ni chenyewe. Maana tunajua hawa jamaa yani wana roho mbaya kweli kweli, wanaweza kutudanganya na wakaleta. Kwa hiyo nalo tunafanya, tutakulifanya. Ya vita huko Moshi wakamkata kichwa baada ya kumnyonga, alikuwa kijana kabisa miaka 30, Mangi Meli wa Old Moshi, Mangi Sina naye wa Kibosho, mnyonga wakakata kichwa, wanacho mpaka leo. Tuna mauaji kama mfano mauaji ya Singida, wamevamia mara nyingi, mara tatu, wanaua watu. Lakini yule Liti Kindaka mtaalamu wa asili alikuwa anawarushia nyuki wanakimbia, lakini mara ya mwisho akasalitiwa, akaweza kuja kukamata, kumpiga risasi na mume wake akampiga risasi, lakini yeye huyo mama shujaa wakamkata kichwa, wanacho mpaka leo. Kwa hivyo tuna mambo mengi Tabora huko. Kwa hiyo mambo mengi wanafanya, wameiba mali nyingi, lakini kubwa sana ambalo tunasema linashikika na litawezekana ni mifupa ya madinosaurs. Wanaita mijusi, lakini haya ni wanyama wa kale wa kubwa kuliko wengine wote duniani. Mifupa zaidi ya tani 200. Ameshaeleza hapo katibu mkuu, kama hujaisikia ndio nakupasha. Wakabeba tani 200 za mifupa, wakaenda huko Ujerumani, wametumia mifupa ya dinosaurs watano wakatengeneza, wakaconstruct limoja ambalo liko Berlin mpaka leo wanaonyesha kwenye museum, watu wanapiga hela kweli kweli. Kwa hivyo tuna demand kwamba ndani ya siku 90 wao wameturudia, tukae mezani tuwenye mpango wa kufanya repair. Ya? Na hili jambo ni kwa ajili ya nchi nzima.
Hizi pesa haziingii kwenye shirika la mtu yoyote. Pesa zitaingia serikalini, itapangiwa mkakati na uhakika tutakuwa kwenye kamati. Tunataka jambo moja kubwa kwanza, lazima kila iwezekane, kwa sababu zina hela nyingi. We are talking of trillions, billions of dollars of Deutschmark. Oh, sorry, sasa hivi wanatumia euro. Zitaweza kabisa kujenga kila kata. Tunaweza tukaweka nyumba ya wazee. Wazee wetu wanaostaafu, hasa hawa ambao walikuwa ni wakulima, wafugaji, wanapostaafu hakuna mafao yote wanapata, lakini wakiweza kupata sehemu ya kuwa wanakutana, wanapata huduma mbalimbali, tuna uwezo kabisa kwa pesa hizo kuwawekea hata na ambulance. Hata ikiwa kata mbili kwa pamoja zina ambulance moja, ni jambo litawezekana kutumika kwenye pesa hizi zisaidie kwa serikali. Tunawapunguzia makali kwenye pesa zao za kwenye budget. Ya. Kwenda mambo mengine ambayo vitaundwa, kamati itapanga mambo gani yafanyike kutokana na pesa hizi, na hasa wale familia zile ambazo ziliguswa moja kwa moja nazo, kwa sababu baadhi tunazijua. Na kamati hii itatembea, lakini kwamba kwanza tunataka hili siku 90 wasipoleta tunakwenda kuwapeleka mahakamani, tunawaburuza mahakamani. Najua tutaweza kwa sababu wataalamu wapo, wako nchi za nje, wako na hapa. Wote ni la kwetu wote hili. Tuliteswa wote. Watu waliokufa hao, chukulia tu hata 300,000 tu hao wa vita Majimaji. Tangu mwaka 1907 vita ilipomalizika, hao watu wangekuwa wanazaa na watoto wao wanazaa, na wajukuu wao wanazaa, tungekuwa na mtaji watu mkubwa sana. Na kipindi chote hicho kulikuwa hakuna kulima, nchi imetaharuki. Kwa hiyo tumeshapiga hesabu ya hasara zote tulizozipata kutokana na maafa hayo makubwa. Kwa hivyo stay tuned, endelea kufuatilia uone kwamba tunaenda kuleta maendeleo nchini kwa ajili ya kudai fidia yetu. Wamewalipa watu mbalimbali, walipo Waisraeli hela nyingi sana baada ya kudai kwamba Hitler aliua watu wake. Ya. Kwa hiyo Waherero huko nao wamelipwa. Ya. Haya mambo yapo. Hata Wakenya kwenye Mau Mau wadai Uingereza, Waingereza wakawalipa. Kwa hivyo tuendelee kuwasiliana. Ya. Ingia umeweka comment yako, tutakufuatilia kwa sababu hii kazi tunahitaji nguvu ya watu wa kujitolea, tuka collect data zingine hizo, lakini za haraka tunazo tayari. Kwa hivyo tutafanya pamoja. Karibu sana, tujikomboe. Wanasema justice delayed is justice denied. Kwa hiyo watu wengine wanasema mbona zamani sana, hao waliopo mbona sio wale? Ndio, mtu akikuibia akajenga nyumba, kanunua magari, lakini akafa akamwachia mwanae, na mwanae akatumia akazalisha, akamwacha. Wewe unakutana na mjukuu unasema bana huyu aliyefanya. Mjukuu ile mali anayokula anayotumia ndio ya yule mwizi. Kwa hiyo wao wanajua serikali ni ile ile. Ya. Na Ujerumani walivyolipa sio kwamba Hitler ndiye alilipa wakati wanalipa Waisraeli. No. Basi asanteni sana kwa naongezea hapo, mjue kwamba kuna jambo kubwa linakuja katika mwaka tunaosema mwaka mpya huu wa 2024 unaanza na matumaini mapya. Yes. Haya mwaka huu 2024, sababu kila mwaka wao wanaita jina, wanasema bandi zao, yani anzia hapo. Kwa sasa tunaanzia hapa kwenda mbele. Basi endelea kufuatilia, subscribe, comment, tutasikia comment zako. Asante sana. Namba za simu ziko hapo, utaona zinatembea. Kama una comment yako basi karibu twende pamoja katika kudai mali yetu ambayo tumeikuta kwenye ardhi na watu ambao Mungu kawaweka hapa.